Naam, kama bado hujasubscribe nakumbusha usisahau kusubscribe katika ukurasa wako pendwa au katika chaneli yako pendwa Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Niliwahi kuahidi nitalileta darasa la mndula mndulele kwa urefu zaidi, na leo naleta darasa hili takribani nitakueleza faida takribani 11 kwa mmea wa ndula mndulele, na nitazielezea kiundani zaidi kwa lengo ili kupunguza maswali na uweze kuelewa na uweze kutumia kama nitavyokuelekeza, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakika mtafanikiwa. Ni dawa ambayo yenye mirejesho mingi zaidi na ambayo ishawasaidia watu wengi zaidi kitiba. Kwa ndugu yangu, naomba usidharau, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, mmea wa mndula mndulele una maajabu yake, una faida zake nyingi sana kitiba. Leo mimi nakuletea faida zote ambazo ninazifahamu za mmea wa ndula mndulele, japo inawezekana ikawa sio faida zote za mmea huu, maana mimea ina faida nyingi ya 20, 30, lakini mimi nakuletea faida 11. Faida namba 1 kabisa ya mmea wa ndula ndulele ni dawa mujarabu sana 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 kwa wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa sukari, hususani sukari ya kupanda. Unabidi uchimbe mizizi yake ya ndula ndulele. Ni mujarabu kabisa, ila kwa kuongezea nguvu unaweza ukaitafuta na mizizi ya mkunde poli. Na mkunde poli watu wengi wanaofahamu darasa hili nishawahi kutoa sana. Kama hujui basi nenda Facebook search pa juu andika mkunde poli. Au njoo WhatsApp mimi nitakutumia pia hata hiyo picha ya mkunde poli. Na wale wasiojua mndula, mndulele, nyanyapori, tunguja, njoo WhatsApp nitakutumia picha yake ili uione vizuri, lakini maelekezo chukua hapa hapa, kule mimi nitakutupia picha tu na jinsi ya kutumia. Kama mtu hajaelewa ninaweza nikaelewesha, lakini maelekezo zaidi chukua hapa hapa. Lakini kama itatokea baadhi ya sehemu kuelekeza, ninaweza nikaelekeza kwamba inatibu kitu fulani, lakini zaidi chukua hapa hapa ili kupunguza wingi wa maswali, kwa sababu natafutwa na watu wengi. Na dawa ya sukari ya kupanda kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo, sasa hivi tatizo limekuwa sugu kabisa, la sukari ya kupanda. Cha kufanya unatakiwa kuchimba mizizi yake hiyo, ukishachimba ikatekate, ioshe, itie katika chombo, tumia kuchemsha. Ukishachemsha tia maji ujazo wa glasi kubwa, kishachemka yatapungua, atabaki nusu yake. Nusu hayo utatumia kunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri kadri unavyozidi kutumia, na mambo ndio yatakuwa yako vizuri zaidi na zaidi. Dawa hii huwa inatibu moja kwa moja kama itakukubali, kwa sababu kuna wengine washawahi kutumia inako fresh, wapo fresh kabisa, na kuna wengine utakuta tumia dawa hii utakuta akikaa miaka miwili sukari inakuja na msalimia, vitu kama hivyo. Hiyo na watu wao naisha kutokea hiyo, lakini kuna wengine washawahi kufanikiwa mwaka wa 5 sasa wanafanya yao, wanakula wanachojisikia kwa kutumia dawa hizi ambazo nazielezea mtandaoni kama siala, lakini watu wanafanikiwa. Na kuna wengine wanakuwa na muda wa kuchemsha mara kwa mara, basi unaweza ukachimba mizizi kwa mingi kwa kadiri ya maji kama lita 1. Yakishachemka, yakishatoa rangi, weka chini, yakiwa na uvuguvugu au yakipoa kabisa, jaza katika chupa, utatumia kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri, na kadri unavyozidi kutumia na ndio unavyoyakimbilia mafanikio zaidi. Na faida nyingine ni dawa ya nguvu za kiume. Wale akina baba ambao wanasumbuliwa na tatizo hili, tatizo hili limekuwa ni janga zaidi na zaidi na zaidi, hususan ikichangia na vyakula vya kisasa tunavyokula vya viwandani, chemicals, mayai yasiyokuwa na jogoo, makuku, madawa ya kizungu. Ukikithiri sana huwa unapelekea tatizo hili. Japo tatizo inaweza isitokeze kwa haraka haraka, lakini inaweza likajitokeza huko mbele ukikithiri sana, yani ile ulaji wa mara kwa mara. Lakini kama nakula mara moja moja kwa wiki mara mbili, Lakini kama utasema ule mara kwa mara, leo kesho, leo kesho, leo kesho, mara kwa mara mayai yake makuku aina hiyo, basi unaweza ukakuta baada ya muda tatizo hili likaanza mdogo mdogo, na wewe mwenyewe ukashangaa tatizo hili linasababishwa na nini. Japokuwa kuna watu wengine kwamba mbona mimi nakula hivyo vitu na niko fresh. Kula, nimesema kwa watu wanakula mara kwa mara, leo kesho, leo kesho, leo kesho, yani ile mara kwa mara. Ukikithiri sana ndio unapelekea tatizo. Na tatizo hili kwamba ile ukila tu ghafla hivyo, unaweza ukawa unatumia kula hivyo vitu kwa muda miaka miwili, lakini utashangaa siku hali inabadilika kadri siku inavyozidi kwenda. Basi hapo cha kutumia, tumia kama nilivyoelekeza mizizi yake, ichimbe mizizi hiyo, ichemshe, tumia kunywa kwa muda wa siku 10. Kwa wewe mwenyewe tatizo la muda mrefu tumia kwa muda wa siku 14. Kwa matatizo yote ya nguvu umelegelege, tumia kukaza misuli hiyo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakika utafanikiwa na utarudi katika hali yako kama ya zamani, na itarekebisha mpangilio wote na utakuwa kama zamani ukitumia dawa hiyo, kwani ni mujarabu na ya nguvu zaidi na zaidi. Dawa hii zaidi inatoka katika mifumo ya mizizi, unga inakuwa itoki. Sasa magamba yake hayana maji ya kutoa unga, kwa hiyo kutoa unga kitu kigumu. Na faida namba 3 ni mvuto wa mapenzi kwa wale wanaosumbuliwa na ishu za mapenzi. Na mwingine kuna mwanamume anamtaka, lakini mwanamume mambo mengi, aidha labda anataka kwa ajili ya kipato atasaidiwa, lakini mwanaume anajiona mambo mengi. Unaweza ukapata majina yake ukatumia dawa hii kwa kuchoma. Kuchoma inabidi ujitahidi upate unga, aidha unga wa mizizi utoe hata kidogo, japokuwa ni migumu kutoa unga, au unga wa majani. Tumia kuchoma katika kitezo cha moto au magamba yake ya mizizi yake yale matapata makavu makavu, basi unaweza ukatumia kuchoma kwa manuizo husika asubuhi na jioni kwa muda siku 7, kwa kutaja jina lako kwamba mimi fulani bin fulani ni madhumuni yangu kutumia dawa hii. We mndulele, Mwenyezi Mungu akumpa mti wewe kwa lengo kutatua shida zetu kadha wa kadha, na mimi nakutumia mti wewe kwa lengo na hitaji fulani bin fulani, ashawishike, anipende, aniwaze popote alivyo, popote alipo, wala asile wala asinywe wala asilale wala asifanye chochote, awe ananifikiria mimi kutokana na maneno nilomwambia, awe ananifikiria mimi na atamani kuwa na mimi, vitu kama hivyo. Basi mimi ni kama maji, kama janywa, basi atanioga, basi vitu kama hivyo. Basi tena hutakiwi kumtafuta wala hutakiwi kumwambia, wewe unapita na zako tu, yeye mwenyewe ndo atakutafuta na hakika utafanikiwa. Kuna wengine wanahitaji kurejesha mahusiano, wameachana, unaweza ukatumia hiyo na ukafanikiwa. Utumiaji ni kitu kikubwa, ni manuizo. Kwa kwanza uandae moto wa kutosha, afu kitu kikubwa ni manuizo. Ndio dawa inafuata manuizo yako wa kwanza, kutaja jina lako, mimi fulani bin fulani, ni madhumuni yangu kutumia dawa iwe mndula mdulele, ni mvuto wa mapenzi nami na kutumia dawa wewe kwa lengo nahitaji fulani bin fulani ambaye tumeachana, kwa kaza wa kaza, basi mimi nahitaji mtu huyo tuweze kurudiana popote alipoweze kunitafuta yeye mwenyewe, aseme alopita amepita, na tuweze kuganga yajayo. Kama kuachana kwetu kuna sababisho labda na mchepuko au kuna mwanamke mwingine ambaye amepata, basi aweze kuachana na mwanamke huyo na aweze kuendelea kuwa na mimi, na nipige simu, anitumie message, nitafute, alopita amepita, niombe msamaha na aweze kuganga yajayo, na usinitafute ushakuwa bosi. Basi fanya hivyo, na hakika yeye ndo atakutafuta wewe na atakuomba msamaha zaidi. Sasa wewe juu yako kusema ngoja na nilingelinge kidogo au nikubali moja kwa moja, hiyo ni juu yako. Na maisha yataendelea kama kawaida, hususani unabidi kwanza uanze kuoga dawa za kuondoa nuksi mikosi, kwa sababu wengine dawa hazifanikiwi kwa sababu na nuksi mikosi. Kama ana nuksi mikosi, anza kuoga dawa za kuondosha nuksi mikosi, ndio tumia hiyo. Lakini unaweza ukatumia tu bila kuoga dawa hizo, inawezekana nuksi mikosi hauna, unaweza ukashika dawa na kutumia na mambo yakawa mazuri zaidi. Lakini mtu ambaye huyo mwanaume ambaye unataka kumfanyia shida hiyo, ambaye awe na weye, kama anakuwa na majini majini, mashetani, majini mahaba, mara nyingi dawa zinakuwa zinafeli. Akiwa msafi ana shetani mashetani, dawa ndo zinakuwa zinafanikiwa. Ndio maana hata sisi kazi zingine ambazo mtu hata ukimsaidia ukizifanya unakuta zinafeli, ukizama kiundani unakuta ana mashetani. Kwa zingine tunaanzaga kuzikata mapema, sasa bana, hii ina ugumu, mpaka kwanza atibiwe huyo mtu alafu ndio ifanyike hilo, basi inakuwa hivyo. Na faida nyingine ni mvuto wa biashara kwa wale ambao wana biashara zao ambazo wamezianzisha, lakini biashara hizo kupata wateja wanakuwa wanakuja, lakini wanakuja mdogo mdogo sana kwa kujivutavuta. Basi unaweza ukatumia mndula mdulele kama chachu au kama sababu ya mvuto au ya kuvuta wateja katika biashara yako, hususan biashara ya kutembeza au biashara kukaa maduka. Kwa kutumia dawa hiyo, kwa kuchoma kwa manuizo husika, kutaja majina yako, mimi fulani bini fulani, nia na madhumuni yako kutumia dawa hiyo. Mwenyezi Mungu akumba mti wewe mndula mdulele kwa lengo utatua shida zetu kaza wa kaza, na mimi nakutumia mti wewe au na mimi nakutumia dawa wewe kwa lengo nahitaji katika kazi yangu ya biashara wateja kaza wa kaza kutoka sehemu mbalimbali, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, kote riziki kutokea, basi na mimi niweze kupata riziki hizo, wateja waweze kuja mara kwa mara katika biashara yangu, vyakula vyangu wakiviona na wakivishika, basi waweze kuvipenda zaidi na zaidi, na wasing'atuke kwenda sehemu nyingine, na waweze kuvutiwa navyo na waweze kununua na waweze kufurahia huduma zangu. Basi vitu kama hivyo utatumia kuchoma asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, mpaka utafanikiwa. Hususan dawa hii inakuwa inaenda kwa muda siku 7, itategemea na manuizi yako yako vipi. Kama manuizi yako yanalegalega, basi utatumia mpaka utakapofanikiwa, na hakika utafanikiwa. Unaweza nyingine dawa hiyo unaweza kumicha micha kidogo katika eneo lako la kibiashara, basi uwanjani, ndani, kama utapenda. Kama upendi, basi unaweza ukafanya kama nilivyoelekeza, kuchoma. Kuchoma wanachomea popote, iwe nyumbani, shambani, porini, popote wanachomea, sio mpaka katika eneo la biashara. Na faida nyingine ni mvuto wa kupata kazi kwa wale ambao wanahitaji kazi, aidha wengine wana certificate zao wanaenda kuapply sehemu tofauti tofauti, lakini kazi hawapati, wanaidiwa tu, alafu mwisho wa siku ahadi hazitimii, wanahangaika sehemu kadha wa kadha na hawafanikiwi, aidha wengine wanakuwa na nuksi, mikosi. Ndio maana shauri, anza kuoga dawa za kusafisha mwili ambazo nishazielekeza sana, za kuondosha nuksi, mikosi, zeni mambo yako yote ya kunyookea, na hakika Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Alafu zeni ndio tumia mivuto hiyo kwa manuizo husika, kwa kuanza kutaja jina lako kwa mimi fulani bini fulani, ni ana mazumuni yangu tumia dawa hii, mimi fulani bini fulani nahangaika sehemu kadha wa kadha kwenda kuapply, kwenda kuomba kazi, lakini sifanikiwi, wenzangu wanafanikiwa, basi na mimi leo natumia dawa hii kwa lengo au kwa sababu nahitaji sehemu zote, au nikienda kuomba kazi nifanikiwe, tena nikubalike, nithaminiwe zaidi, na majibu nijibiwe kwa haraka zaidi na vitu kama hivyo. Au kama nimeenda ku apply sehemu ushapeleka vielezo, basi utaomboleza kwamba ule majibu yako yakubaliwe na arudi kwa haraka zaidi. Basi utafanya hivyo na hakika utafanikiwa. Hata wewe kwenye kazi ambayo hazitumii certificate, vielelezo, unaweza ukatumia nayo hiyo na ukapata kazi kwa haraka zaidi. Tumia na mambo au na matokeo utayaona. Pia vile vile katika upendo wa kuthaminiwa, kuna wengine wanataka kuthaminiwa na mume au mke anataka kuthaminiwa na mume, mume anataka kuthaminiwa na mke. Unaweza ukatumia hiyo kama katika kipengele cha kuthaminiwa kwa manuizo husika, kwamba mimi fulani bini fulani, ya madhumuni yangu tumia dawa hii, nahitaji kaza wa kaza, kaza wa kaza, anithamini, anisikilize, anipende. Yani inazima makelele katika ndoa. Kama kuna makelele makelele, hii inakuwa inazima, kwa sababu waume wengine mpaka kurudi nyumbani au wakiwa kutoka kazini wakifikiria ya nyumbani, anaona da, bora hata ningeendelea kubaki kazini, au utakuta anapitia kwa sera zake, anarudi muda ambao sambamba na kulala kabisa. Akikaa dakika zake 15 20, Analala moja kwa moja kwa sababu anakata kelele kelele zile. Kwa hiyo kama unataka kuzima kelele hizo na mambo yaweze kwenda kama zamani, unaweza ukaitumia hiyo akutii mke au mume mtii, kusikilizwa, kupendwa zaidi, upendo, vitu kama hivyo, kukiziwa haja mtu unachomwambia basi aweze kutii, akitii, akisikiliza na kutimizie, unaweza ukakitumia hicho na mambo yakafanikiwa kwa 100%. Pia faida nyingine kabisa ya mndula mdulele ni dawa ya mdudu wa kidole. Kwa wale wanaosumbua mdudu wa kidole, chuma majani yake fikicha vizuri, kisha fikicha vizuri, ufungia sehemu yenye kidole cha na kitambaa safi, tia na chumvi kidogo, alafu tia maji juu yake, alafu maji kidogo tu utalala. Kwa hiyo fanya hivyo kipindi ambacho ushaoga, ndio fungia mchanganyiko huo kama nilivyoeleza kwenye kidole, nenda kale. Asubuhi ukiamka, fungua, fanya yako, piga mswaki, oga, ukishamaliza fungia tena nyingine. Basi fanya hivyo katika kufungia fungia kwa muda siku 3. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa safi, lakini kadri unavyozidi kutumia dawa hiyo, hata ile nguvu ya kuuma kidole hicho itakuwa tena hakuna, mambo yatakuwa sawa sawia, itakuwa safi kabisa. Tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na mambo yatakuwa mazuri. Tuseme amina. Na mimi nawaombea wote mtatumia dawa hii ya mndula mdulele. Ni dawa yenye mirejesho mingi zaidi kitiba na darasa linalopendwa zaidi kitiba. Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia wepesi nyote. Amina, amina, amina. Pia vile vile ni dawa ya jino linauma kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la jino. Wengine wanasumbuliwa na matatizo ya jino, jino linakuwa linauma, jino korofi. Hususan watu zaidi wanaenda kung'oa mahospitali. Unaweza ukatumia hiyo pasipo kwenda kung'oa jino kama linauma. Cha kufanya hii ishasaidia watu wengi. Chemsha ndula ndulele, zikate kate zile. Zikate kate, usio tena unakata kama kachumbari, ipasue hata mara mbili au ipasue kati. Tia katika sufuria, ukizipata zile kadhaa tia kwenye sufuria, kisha kwenye sufuria tia na maji, tia na chumvi ya mawe kama utaipata basi unaweza ukaitia pia, lakini kama ukiikosa basi chemsha hiyo hiyo tupu, tia na maji chemke, ipua, weka chini, akishabaki uvuguvugu sukutua mdomoni, sukutua tema, jino linasimama muda huo huo, kama lilikuwa linauma vipi litatulia, na ukifanya masiala jino hilo ndo halitorudia tena kuuma. Lakini kama kitiba fanya hivyo asubuhi, jioni, asubuhi na jioni, muda siku 3, ili kuliua kabisa au kuua kabisa mazima kiuhakika hiyo shida au hiyo changamoto, na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa. Na vile vile faida nyingine ni dawa ya kuondosha majini mwilini kwa wale wanaosumbuliwa na matatizo ya mashetani, majini. Kuna wale wanasumbuliwa na matatizo ya majini, wanakuwa wanatawaliwa na majini, hususan jini mahaba, utakuta kakomaa, basi unaweza ukatafuta ndulele hizo ukazikatakata kama nilivyoelekeza, usikate kama nyanya, tumia na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Dawa hiyo unatakiwa umtangulize Mwenyezi Mungu mbele kipindi kabla hujatumia na unatumia, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu na umtangulize Mwenyezi Mungu. Hii ni sababu tu, Mwenyezi Mungu ndo anayetibu, Mwenyezi Mungu ndo mganga mkuu. Sisi wengine ni kama yani waoshaji, yani tuna hii ni sababu kabisa, sio kwamba sisi tunatibu, ni sababu. Mwenyezi Mungu ndo mtibuji na Mwenyezi Mungu ndo muondoshaji wa maradhi yako. Kwa sababu naingia anaweza akasema mbona mimi nimetumia ndula ndulele, mbona sikufanikiwa? Mwenyezi Mungu ndiye hajakupangia ufanikiwe katika mti huo, labda mti mwingine. Maana anasema nizidi kunifuatilia mara kwa mara kwa madarasa tofauti tofauti, jaribu kutumia miti ya aina tofauti tofauti na utaweza kufanikiwa. Lakini darasa hili lina 85% ya mirejesho ya watu, 85%. Kwa hiyo katika watu 10, watu 8 na kadhaa ambao wamefanikiwa katika kutumia darasa hili. Kwa hiyo usikate tamaa kusema jana ni muongo yule.
Ndio maana sisi au mimi nimeanzisha chaneli kwa lengo watu wajitibu wenyewe pasipo kuchajiwa hela. Mwingine anasema tapeli, mwingine anasema nini, anasema nini. Lakini ukitumia hiyo wewe mwenyewe utaona kwamba kama bado basi utazidi kunifuatilia, au unaweza kunipigia simu nikakwambia tumia hii, tumia hii, tumia hii, tumia hii, tumia hii, tumia hii, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu afanikiwa, kwa sababu kila mtu na mwili wake. Mwingine anaweza akatumia hiyo akapata pona siku hiyo hiyo akafanikiwa siku hiyo hiyo, ukatumia hiyo hiyo ikakukataa. Kama hivyo vipo. Kwa usikate tamaa, muombe Mwenyezi Mungu na muamini Mwenyezi Mungu, usimwamini mganga kwa asilimia nyingi zaidi. Mwenyezi Mungu ndo mtangulizi mbele na muamini zaidi. Kwa hiyo kupaka hiyo utatumia kupaka jioni, na changanya na mafuta ya zaituni, zikatekate, tia maji, changanya na mafuta ya zaituni. Tumia kupaka mwili mzima kipindi ushaoga, paka mwili mzima, usiache hata sehemu. Kisha lala. Jini mahaba, kama una jini mahaba atakuja majini, utaweza kuyavunja nguvu na ataweza kuanza safari ya kukimbia. Pia vile vile na asubuhi baada ya kuoga paka. Fanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri, hususani wale wenye ndugu zangu wenye majini mahaba, tatizo litaondoka 100%, hata maji mengine tatizo litaondoka. Tumia hivyo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Faida nyingine ni dawa ya chuma ulete. Wale wanaosumbuliwa na hiyo chuma ulete, mtu anakuta anafanya biashara lakini mafanikio au faida jioni katika kufunga mahesabu inakuwa haionekani. Vitu kama unaweza ukatumia hiyo kama kizizi chake hicho katika kulinda au kuzuia chuma ulete katika biashara yako. Utakikata kitakuwa kipisi kidogo sana, utakipachika tu sehemu kiwe kidogo sana, hata kama kisionekana, yani kiwe kidogo sana, unaweza kukipachika sehemu au unaweza kukichanganya momo katika drawer yako ya hela, na haitochukua katika wallet. Unaweza ukaweka katika mlango mwingine kabisa ya wallet ambao huwa hela, ili mradi tu kiwe katika wallet. Basi kama bodaboda au mfanyabiashara kutembeza, unaweza ukatumia hivyo, na hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukafanikiwa. Pia faida nyingine ni dawa ya ngiri. Unaosumbuliwa na ngiri, tatizo la ngiri huwa linafahamika. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atumia kuchemsha, kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7. Kwa uwezo wake mambo yatakuwa mazuri, ngiri huyo atatoweka, ngiri huyo ataacha kuuma, na hakika utafanikiwa. Tumia na mirejesho utaiona, na mirejesho utaileta. Wenye tatizo la chango tumia hiyo. Kama nilivyoeleza kwenye ngiri, matumizi ni hayo hayo, yanakuwa yanafanana. Muombe Mwenyezi Mungu, tumia, na kwa uwezo wake mambo yatakuwa safi, na kwa uwezo wake mirejesho au mafanikio utayaona, kwani ugonjwa kuingia katika mwili wa binadamu ni kwa siku moja tu unakuwa unaingia na kwa haraka zaidi, lakini kutoka inakuwa mdogo mdogo. Kwa hiyo usikate tamaa, tumia, haijalishi matatizo yako sugu ya muda mrefu, sijui nimetembea sehemu ngapi ngapi, usikate tamaa, tumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, muombe sana, hakika utafanikiwa. Na uzidi kunifuatilia. Na faida zote nishazimaliza na nimedadavua kwa undani zaidi, lakini kama kuna mtu ambaye hajaelewa katika matumizi anaweza akanicheki WhatsApp kutoa maoni hapo chini, mimi nikampa namba ya WhatsApp, au unaweza ukaja moja kwa moja WhatsApp ukanipigia kawaida WhatsApp, nitakutumia picha na nitakuelekeza, lakini unaweza ukanipigia kawaida nikakuelekeza tu picha, tena sitokutumia. Unaweza ukanicheki WhatsApp au ukanipigia kawaida kwa 0765624921, kwa 0765624921. Mimi niko Tanzania. Ya asante sana kwa wale nifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii. Nakutakieni siku njema, tukutane katika darasa lingine lijalo.